Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri. Kila mtu aliingia, alionekana kabisa anahitaji ushindi, lakini mechi kiukweli ilikuwa ni ya upande wa Yanga. Ni Yanga wamejituma zaidi. Baada ya Azam mchezaji wao Dube kuumia dakika ya 15, mabadiliko aliyofanya hayakuwasaidia Azam. Mchezaji aliyeingia Jodi alienda ndani akarelax, hakuendana na kasi ya mchezo, alicheza kama striker, kukaa na mipira mbele. Kwa hiyo mipira yote mbele, yani ndani ya dakika zote alizokaa Jodi ndani, alishindwa kukaa na mipira. Azam walistuka baadaye wakamuingiza Akono Akono. Akono Akono aliweza kuwasumbua mabeki, aliweza kukaa na mipira, lakini walipokosea ni kwamba walitakiwa wamtoe tena Jodi, kwa kuwa Jodi alikuwa anatembea uwanjani. Ni sawa sawa ni kama Azam walikuwa wako pungufu. Ukizingatia Yanga wachezaji wote ndani walikuwa wanakimbia, wanakaba wote, lakini Jodi alikuwa akabi, alikuwa hawezi kukaa na mipira. Kwa hiyo imechangia sana yani kusababisha kwamba kuonekana yale mabadiliko hayana faida ndani.
Azam wamekuwa hawafungwi ama ni ngumu sana kushinda katika uwanja wao, lakini leo tumeshuhudia wakiwa wamepoteza katika uwanja wao. Mimi unazungumziaje au siku hizi ile dhana ya kwamba ukiwa nyumbani unapata faida zaidi haipo?
Hii ni big match, unajua huwezi kusema mtu fulani atashinda. Azam na Yanga ni big match. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atachanga karata zake vizuri ndio atashinda. Kwa hiyo leo lazima tukubali Yanga wamechanga karata vizuri. Yaani kwa kifupi Yanga wamejituma zaidi ya Azam. Sio kwamba Azam hawajajituma. Kuna baadhi ya wachezaji Azam wamejituma. Kama unavyoona yule striker aliyeingia aliwasumbua sana Mwamnyeto pamoja na nane beki yule wa Yanga captain. Lakini sasa Yanga walijituma zaidi yani siku ya leo. Kwa hiyo Yanga walistahili kushinda kwa ajili walijituma. Na Azam ndani kulikuwa kuna wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji mimi naweza nikasema namtaja straight Jodi, alikuwa ajitumi ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni sawa sana wachezaji 9 dhidi ya wachezaji 10 wanaojituma ndani.
Unazungumziaje kikosi cha Azam kwa msimu huu na kikosi cha Yanga, halikadhalika Simba pia? Ligi kwa msimu huu ushindani umeionaje?
Azam wana kikosi kizuri, Azam wana kikosi kizuri. Hata Yanga nao wana kikosi kizuri. Unajua Yanga ni kikosi ambacho watu wanatamani mafanikio yani. Kwamba labda hawajapata mafanikio muda mrefu. Kwa hiyo watu wote waliokuja kwa kikosi kipya, kila mtu anahitaji mafanikio. Ile inachangia kwamba sio lazima ni kwa ubora wa kocha ninavyoona mimi. Sio kwamba labda kocha wa Yanga ni bora. Mimi ninachoona kwamba wale wachezaji wa Yanga wana hamu ya mafanikio, kuna bonus kwamba wakishinda watapata pesa. Kwa hiyo Azam nani Yanga wanajituma kwa kuwa kuna kitu wanahitaji yani. Kwa hiyo siri ya Yanga kushinda ni kujituma kwa kuwa kuna kitu wanahitaji yani. Kila mchezaji anataka kujenga jina ndani ya Yanga. Labda Mukoko anataka kujenga jina, Tuisila anataka kujenga jina. Nimeangalia kwa upande wetu Azam, nimeona kuna baadhi ya wachezaji yani wengine ma professional, mtu ameridhika yani. Unaridhika, uonyeshi kwamba wewe kuna kitu fulani yani unahitaji yani, unacheza tu unavyojisikia wewe, lakini kwa timu kubwa kama Yanga ambayo ina mashabiki wengi hawezi kukubalia wewe bwana Jodi unatembea uwanjani, mashabiki wa Yanga hawezi kukubali yani. Labda hiyo inachangia pengine Azam ina mashabiki wa saizi fulani, baadhi ya wachezaji wanakuwa labda wana, lakini hii ni mpira, mtu unalipwa pesa nyingi yani, wewe ni professional, kwa nini ujitume wakati wewe unalipwa vizuri? Kwa hiyo Azam waangalie kwenye dirisha usajili, ikiwezekana waongeze wa Tanzania. Mimi mwenyewe binafsi japo mimi Azam, lakini hadi leo sielewi Joseph Maundi kwa nini kaacha. Kwa winga kama ile ya Jodi anatembea, unamwachaje mtu kama Joseph Maundi yani? Kwa hivyo vitu yani viongozi wa Azam kama wananisikia, viongozi wangu wa Azam waangalie tu yule Maundi kwa ajili alikuwa hajasajili timu, arudishwe, nafasi yake ipo pale.
So far umemtaja Joseph Maundi, lakini kuna wachezaji wako ambao wako katika timu mbalimbali, unawazungumziaje na nafasi zao katika ligi?
Unasema?
So far umemzungumzia Joseph Maundi ambaye yeye yupo katika kikosi cha Azam, lakini pia kama Kheri Mzozo una wachezaji wengi tu ambao wapo katika na timu mbalimbali, unawazungumziaje na nafasi zao?
Mimi naona wachezaji wote hao wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, na ndio maana mimi naona ni Azam wasiangalie sana wachezaji wa nje. Watafute wachezaji wa nje watatu, wanne, watano. Kuna mtu kama Chirwa, kuna yule beki leo kacheza vizuri, kuna Yakubu sahihi kuchezea nani, kuna Blusi sahihi kuchezea Azam, kuna mtu kama Wadada sahihi kuchezea nani, kuna mtu kama Niozima sahihi kuchezea kwenye ile timu. Hata yule striker aliyeingia leo Akono Akono yule Mkameruni ambaye anachezea timu ya taifa ya Cameroon ya AFCON. Amecheza kwenye hatua za awali, aliwafunga Zaire, aliwafunga nani Rwanda. Nadhani kocha wa Azam amwangalie zaidi pia yule, anaweza kaleta mafanikio.